Wayasalunaka an Dhulqarnain. Na jana tumemweleza na mpaka kufika kwake katika magharibi ya ardhi, mpaka akaona pale mahala ambapo yeye anadhania kuwa jua linazama, yani jua linaingia katika mto ambao ni wa udongo. Kwa fikra yake alisawirishiwa ya kuona kuwa jua lazama kwenye mto ambao ni wa udongo. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia, thumma atba'a sababan hatta idha balagha matli'a shams. Aya ya leo yatuambia kuwa Dhulqarnain alichukua zile sababu alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatumia kama ni ujuzi, kama ni ilmu, kama ni mali, kama ni uwezo, alitumia mpaka akafika katika matli'a shams. Na matli'a shams ni vile vile alifika sehemu ambayo yeye anaona jua linatoka pale, yani kama vile wakati wa kuzama ameona jua lazama kwenye mto wa udongo, basi pia vile vile huku aliona kama jua latoka kwenye sehemu ya udongo, yani mto ambao ni wa udongo. Kwa hiyo jua limezama huku na pia huku latoka kwenye sehemu ambayo ni ya udongo, lakini yote ni taswiri yake, ni yeye ndio amefikiria au ameona ni namna hiyo. Hatta idha balagha matli'a shams, alipofika pale inapochomoza, inapotoka jua, wajadaha, alikuta jua, tatluu ala qaumin, linawatokea watu, lam naj'al lahum min duniha sitra, watu ambao hatukuwafanyia kiziwizi kati yao na jua. Yani jua linawatokea watu ambao watu hawa kwa namna ambao hawajaendelea, hawana kiziwizi na jua, yani hawana nyumba, hawana kivuli, hawana hata nguo ya kuwazuia na jua. Ni watu ambao wako katika hali ya hamajia, ni watu ambao hawajaendelea, yani hawajajiwekea hata kiziwizi na jua. Hii ni kauli moja ya ulama, wanasema ni watu ambao wanaishi kwenye jua, wanaishi tuputupu, wanaishi hawana nyumba, wanaishi hawana hata kivuli, hawana sehemu ya kujificha na jua. Kauli ya pili ya ulama wanasema ni watu ambao jua kwao haipotei, yani jua halizami. Wao wako katika sehemu ambayo siku zote ni mchana, na iko sasa hivi katika ulimwengu sehemu kama hiyo, sehemu ambayo miaka yote wao wanaishi kwenye jua, yani hawajui usiku. Hata wanauliza kufunga kwao wanafunga vipi ikiwa saa zote ni mchana? Wanakadiria wao, watakadiria nchi ya karibu na wao, nchi ambayo ni karibu na wao itakadiriwa ni masaa mangapi mchana. Ikifika ikimalizika masaa kama hayo, wao watafuturu hata kama jua bado liko. Na iko sehemu kama hii katika ulimwengu. Kwa hiyo Dhulqarnain alifikia sehemu kama hiyo ambayo jua iko masaa 24 haipotei. Kadhalika waqad ahatna bima ladayhi khubra. Hawa pia ni vile vile alifanya kama vile alivyofanya kwa watu ambao wako magharibi, yani aliwaambia amma man dhalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu adhaban nukra wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaan alhusna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Aliwaambia vile vile kama alivyowaambia watu wa magharibi, kama tulivyoeleza jana, aliwachaguza Mwenyezi Mungu alimchaguza ima awaadhibu au azungumze na wao kwa vizuri wasilimu, na yeye akachagua kuzungumza na wao kwa uzuri na wakasilimu, na akawaambia msiposilimu mtawaadhibu adhabu kali, na mukirudi kwa Mwenyezi Mungu pia atawaadhibu mara ya pili. Kwa hiyo alifika magharibi ya ardhi na alifika mashariki ya ardhi. Watu waliowakuta magharibi ni tofauti Na watu wa mashariki walikuwa ni tofauti, ni watu hawajaendelea, hawajatamadunika, bado wako katika hali ya hamajia. Thumma atba'a sababan, kisha akafuata tena sababu, akachukua zile sababu alizowekewa na Mwenyezi Mungu, njia alosahalishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta idha balagha baina saddain. Sasa hapa hakuelekea mashariki wala hakuelekea magharibi, bali alikuja katikati ya ardhi mpaka akafika sehemu kuna majabali mawili. Hii sehemu kuna majabali mawili. Wajada min dunihima qauma, akaona kati ya majabali mawili kama hayo, qauman, watu, la yakaduna yafqahuna qawla, hawakaribii hata kuelewa maneno. Hawa hawakuendelea kabisa. Afadhali hawa wa huku hawakuweza kujenga manyumba au kujitengezea nguo ya kuwasitiri, lakini hawa hata maneno pia hawaelewi. Yani ni watu wazuka, ni watu hawaelewi maneno ya watu, wanaishi kama hayawani. La yakaduna yafqahuna qawla. Qalu, lakini wakamwambia huyu Dhulqarnain, qalu ya Dhulqarnaini, ewe Dhulqarnaini, inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ard. Hawa walikuwa na malalamishi, walimwambia Dhulqarnain, hakika Yajuj na Majuj, hakika Yajuj na Majuj mufsiduna fil ardi, wanafanya ufisadi katika ardhi. Fahal naj'alu laka kharjan, je, tukuwekee pato, yani tukulipe kitu, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ili ufanye kiziwizi kati yetu na wao. Je, tukulipe chochote? Wewe ni mfalme, una mali, una uwezo, sisi tuko tayari kukulipa, lakini utujengee kitu ambacho kitatuzuia na hawa Yajuj na Majuj. Suala wa Yajuj na Majuj ni watu gani? Sote tunafahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika alama ya Kiyama watakuja watu ambao wanaitwa Yajuj na Majuj. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hata idha nufikha fi sur wa nufikha fi suri fajama'nahum jam'a wa tarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju wa hum fi kulli hadbin yansilun, mpaka itakapokuja amri ya Mwenyezi Mungu na wakatoka watu ambao ni Yajuj wa Majuj, wa hum min kulli hadabin yansilun. Mwenyezi Mungu anasema na wao wataporomoka katika kila sehemu ya juu, yani ni watu wanakuja katika ulimwengu na huku wanateremka kutoka kwa sehemu ya juu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika alama ya Kiyama watakuja watu ambao wanaitwa Yajuj na Majuj, la yamurruna ala shay. Mtume anasema hawa hawapitii kitu ila wanakila, hawapitii maji ila watayamaliza. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu, amesema yati awwaluhum ila nahri Tabaria, atakuja mwanzo wao katika mto wa Tabaria. Wale wa mwanzo watamaliza mto mzima, watakunwa. Wa mwisho wao wakifika pale watasema hapa kama kulikuwa na maji vile, hapa kama kuliwahi kuwa na maji. Maanake hata hawaoni athari ya maji, lakini wanaona kuna unyevunyevu, watasema hapa kama kulikuwa na maji. Yani ni umma ambao la yamuruna ala shay, hawapitii kitu ila watakimaliza. Sasa hawa watu walimwambia Dhulqarnain, hawa Yajuj na Majuj watutokezea kwenye sehemu hii ya jabali, wakaja wakatudhuru, yufsiduna fil ardi, wanafanya ufisadi katika ardhi. Je, tukupe kitu uzibe hii sehemu hawa wasitutokee? Sasa suala bado liko pale pale kwa Yajuj na Majuj ni watu gani? Je, ni wanyama Ama ni wanadamu ama ni watu gani? Inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia Adam siku ya Kiyama, ya Adam akhrij ba'tha an-nar. Mwenyezi Mungu atamwambia Adam, watoe wale vipote vya motoni, yani ile kundi la motoni litoe. Adam atamuuliza Mwenyezi Mungu, wama ba'thu an-nar, ni ipi kipote la moto ya Rabbi? Mwenyezi Mungu atamwambia min kulli tis'umiatin wa tis'un wa tis'ina, min kulli alfin tis'umiatin wa tis'un wa tis'una. Mwenyezi Mungu atamwambia Adam, katika kila elfu watoe watu 999, moja peke yake ndo ataenda peponi, 999 wataenda motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, hapo ndio mtoto mdogo atatoa mvi, hapo ndo watu watababaika mpaka mtoto mdogo atatoa mvi. Masahaba wakahuzunika sana, wakamwambia ya Rasulullah, ikiwa hali ni hiyo, katika watu 1000 mmoja peke yake ndo ataingia peponi, 999 wataenda motoni. Ya Rasulullah, hali itakuwa ni mbaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, kuna qaum la yalqauna bishai'in illa katharuhum wa hum ya'juju wa ma'juj. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, la, kuna watu hawalinganishwi na kitu ila wao wanakuwa ni wingi kuliko wao. Kwa hiyo idadi ya Yajuj na Majuj ni wakilinganishwa na wanadamu ni 1 kwa 1000. Yani lao tukachukua Yajuj na Majuj tukawagawanyia wanadamu, basi kila mmoja atapata watu 999. Kila mmoja atapata watu 999 kwa mmoja. Kwa hiyo idadi yao ni nyingi sana. Sasa wao ni nani? Ni wanadamu? Naam, yasemekana wao ni Banul Bashar, ni wanadamu tena watoto wa Adam, na ni kizazi katika kizazi cha watoto wa Nabii Nuh. Nabii Nuh alikuwa na watoto wanne. Alikuwa mmoja anaitwa Kanaan, mwingine anaitwa Sam, na mwingine anaitwa Ham, mwingine anaitwa Yafith. Sasa Yajuj na Majuj ni katika kabila la Yafith ibn Nuh, na Kanaan ni yule alokufa katika gharka ya Nabii Nuh, wakabaki Sam na Ham. Sam ni kizazi cha Waarabu na Ham ni kizazi cha Yafith, ni kizazi cha Yajuj na Majuj. Sasa hawa walikuwa wanaishi katika sehemu na wanaishi chini ya ardhi, lakini ikawa kuna sehemu wanatokezea, wakaja wakawadhuru wanadamu, kisha wakarudi wakajificha katika sehemu ile. Hawa watu wakamwambia Yajuj, inna Yajuja, wakamwambia Dhulqarnain, inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi, hawa wanafanya ufisadi. Fahal naj'alu laka kharjan, tukujalie pato, tukulipe, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ili ufanye kiziwizi kati yetu na wao. Dhulqarnain akawaambia, qala ma makkanni fihi rabbi khair, kile alichonipa Mwenyezi Mungu, kile alichoniwezesha Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hicho mtakachonipa nyinyi. Mtanipa nini mimi? Wakati Mwenyezi Mungu ashasema inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Mwenyezi Mungu asema tushampa kila kitu na tumemmakinisha katika ardhi mpaka akaweza kufika mashariki na magharibi, akawa na nguvu na pesa na jeshi. Nyinyi mtanipa nini watu maskini ambao hata hamukuendelea? Qala ma makanni fihi rabbi khairun, lakini ninachokitaka fa'ayinuni biquwwatin, nisaidieni na uwezo tu, nguvu tu, nahitaji kuwa basharia, usaidizi wa kikazi, sitaki usaidizi wa pesa. Aj'al bainakum wa bainahum radma, Mimi nitafanya kati yenu na wao kuziba, tena si kwa namna mulivyotaka. Wao walitaka sadd. Sadd ni kuzibwa tu ile sehemu, lakini yeye aliwaambia mtatia ile shimo ambao wanajitokezea, mimi nitajaza vitu alafu juu yake ndio nizibe, kwa namna wao hata kutoboa hawawezi. Akamwambia aj'al bainakum wa bainahum radma. Kisha akawapa kazi akiwaambia atuni zubar alhadid, nileteni sasa zile scrap za chuma, zile takataka za chuma muzikusanye. Hatta idha sawa baina sadafain, mpaka alipolinganisha kati ya yale majabali mawili, yani ile shimo alijaza mpaka akalinganisha na majabali mawili. Qala mfukhu, akamwambia sasa pulizeni, muwashe moto. Hatta idha ja'alahu naran, mpaka alipofanya moto ile chuma ikashika moto. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, sasa niwacheni nimimine shaba juu ya hili jabali. Dhulqarnain akawa amefanya uhodari namna hiyo, alitia vyuma katika ile shimo, alafu kukawashwa moto, chuma mpaka ikadeuka, alafu na yeye akaenda akadeusha shaba, akaja akamimina kwenye ile shimo, ikawa limezibika. Hii sehemu mpaka sasa watafiti hawajapaona, haijajulikana katika ulimwengu, lakini inasemekana inakaribia na Turkia, na baadhi ya ulama wanasema watu wa Turki ni katika kabila la huyu Yafith ibn Nuh. Hawa wa Turki ni katika kabila la Yafith ibn Nuh. Kwa hiyo ile sehemu inakaribiana na Turki. Akawa ameziba Dhulqarnain, akasema famasta'u an yadhharu wamastata'u lahu naqba, hawakuweza kufikia kudhihiri katika ile sehemu, wamastata'u lahu naqba, wala hawakuweza kutoboa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza habari ya Yajuj na Majuj, alitueleza wingi wao, alitueleza ufisadi wao, alitueleza watajitokeza. Hii sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema qala hadha rahmatun min rabbi, huko kuzibwa ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Kila wanapojaribu kuchimba, wanapofikia karibu na kutoboa ile sehemu, wanaenda kupumzika, wanachoka. Siku ya pili wakirudi, wataona imerudi vile vile ilivyokuwa. Kwa hiyo wao mpaka sasa waendelea kuchimba ile sehemu mpaka mara mwisho. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mwenye kuwasimamia atawaambia haya, leo muchimbe insha Allah. Siku hiyo wataweza kutoboa. Ndio Mwenyezi Mungu asema fa idha jaa wa'du rabbi, ikifika ile maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ja'alahu dakka, atafanya ile mawe ile jiwe lenye kupasuka pasuka. Kwa hiyo siku hiyo watajitokeza mpaka itakapofika ile maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana wa'du rabbi haqqan, na hakika ile maagizo ya Mwenyezi Mungu ya kuwa watajitokeza ni kweli. Watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'din, na tukawacha baadhi yao kuanzia siku hiyo, yamuju fi ba'din, wanatokota baadhi yao kwa baadhi, wakipandana wao kwa wao, wakitaka kufika katika sehemu kama hiyo. Wanufikha fisuri fajama'nahum jam'a, watakusanywa na wao pia itakapopigwa ile parapanda. Wa aradna jahannama yawmaidhin lilkafirina arda. Kwa hiyo qaum wa Yajuj na Majuj walizuiwa na huyu Dhulqarnain. Huyu Dhulqarnaini wao waliona ni mfalme tu alizunguka katika ulimwengu, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa habari zake ambazo ni nyingi, na moja ilikuwa ni kuenda kutuzuilia hawa Yajuj na Majuj. Yajuj na Majuj, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku watakapojitokeza, na wao kama tulivyosifiwa hawawachi kitu, watapita katika mto wataumaliza wote, Hata wale wa mwisho wao hawapati. Watapita katika miti, watamaliza yote, mpaka mwisho wataanza kula wanadamu. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni baada ya kuja Nabii Isa. Hawakubaki watu ila wale ambao ni waumini wasafi waliobaki na Nabii Isa alayhi salam. Mpaka Nabii Isa atamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sasa hawa watu waja kutula, hawana tena chakula, washamaliza kila kitu katika ulimwengu, tutafanya nini ya Rabbi? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna watakavyofanya ufisadi katika ardhi, watamaliza kila kitu, wao watabaki kusema tumemaliza kila kitu katika ardhi, sasa tutaraji kupigana na walioko huku juu. Wakawa wanarusha mishale yao juu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaregesha ile mishale yao huku ikiwa na damu. Wao waghurika, wasema waona mpaka walioko huko juu pia tushawamaliza. Kwa hiyo sisi tumetawali ardhi, tumemaliza viliomo katika ardhi, na mpaka viliomo juu pia tushaviua, hamuoni damu hizi? Nabii Isa ataamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataambiwa nenda katika jabali la Tur, Turi Sina. Turi Sina ni lile jabali la Nabii Musa pale alipozungumza na Mwenyezi Mungu, ni jabali liko juu. Wataambiwa nendeni mukakae katika jabali la Turi Sina. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wataenda kukaa pale mpaka mmoja wao atamani lau atapata kichwa cha mbuzi au cha ng'ombe aletewe kuliko apewe dinari 1000. Yaani mtu upewe 100,000 na upewe kichwa cha ng'ombe, kichwa cha mbuzi, uende ukafanye supu, basi kichwa cha mbuzi ni bora kwako zaidi kuliko mtu kupewa dinari 1,000,000, 1,000, 100,000, pesa hazikufai. Kwa hiyo watakaa kule kama watu walozingirwa na Yajuj na Majuj, hawana pa kuenda, hawana pa kukimbia, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Musa, Nabii Isa atamuomba Mwenyezi Mungu awaangamize. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa wadudu kama wa kupe wale wa ng'ombe wale, watakuwa katika mashingo yao, ikiwamaliza watakufa, mpaka ardhi itabadilika kuwa ni chafu kwa sababu ya amwat ya Yajuj na Majuj. Ardhi itabadilika kuwa ni mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta ndege. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu ataleta ndege ambao ni wakubwa kama mashingo ya ngamia, watawachukua wawatupe katika bahari. Kwa hiyo kaumu ya Yajuj na Majuj si historia wala si agano la kale, ni kitu imetajwa katika sahihi za hadithi na imetajwa katika aya kama hizi za Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani, na ni watu watajitokeza zama za mwisho, na wao watakuwa ni watu wa motoni, wingi wao watakuwa ni watu wa motoni. Kwa hiyo wao watakuwa ni wakombozi wa umma wa Bani Adam wa Kiislamu. Watatolewa mmoja katika wanadamu aingie peponi, 999 katika wao wataenda motoni. Kwa hiyo wao ni umma mkubwa sana, na ni umma mbili hizi, Yajuj ni umma na Majuj ni umma, ni umma mbili, umma ya Yajuj na Majuj. Kwa hiyo hii ndio habari ya Dhulqarnain ambayo aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale maswali matatu aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza ni kuhusu Ashabul Kahf, na ya pili ni kuhusu Dhulqarnain, ya tatu ni kuhusu ruhu. Yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam suala la tatu akalionyesha kuwa yeye pia halijui kujibu, akasema qul ruhu min amri rabbi, sema ruhu ni jambo la Mwenyezi Mungu, hakuna anayejua ruhu ila Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa wanazuoni hawajajua ruhu ni kitu gani.
Na je, akifungiwa mtu katika kioo? Alijaribu akafungiwa mtu kwenye sehemu ambayo hata upepo haitoki, lakini ruhu yatoka hivyo hivyo. Kwa hiyo maladhi yakhruju min al-insan, kitu gani kinatoka katika mwanadamu mpaka akawa hana tena ruhu, yani akawa amekufa? Lakini ruhu ni kitu ambacho mwanadamu hakuweza kukifikia mpaka sasa. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua kitu gani kinakuwa katika mwili wako na kitu gani kitoka wewe unakuwa hufai tena na huwezi tena kuishi. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua. Ndio akasema qul ruhu min amri rabbi, ruhu ni katika amri, katika jambo la Mwenyezi Mungu, yeye peke yake ndio anajua. Nafikiri tutakuwa tumetabaruk na darsa letu hili la tafsir, na maudhui kama hii pia imekamilika. Inshallah tutaendelea na dua yetu kama ada yetu, kisha tutatoa kama dakika chache ambazo zitabaki baada ya dua. Tutaangalia kama imeisha, basi kama ziko time tutamalizia baadhi ya maswali ambayo tumeulizwa jana inshallah.